Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mlipota wako Barojist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya vita ya mwanadada Zuchu bana na mrembo Aaliyah kuendelea kuwa kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya siku ya leo bana kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Aaliyah bana kuachia muonekano wake mpya na mashabiki wa bwana mkubwa Diamond bana kuanza kumsifia Aaliyah na kusema kwamba Aaliyah bana ndiye aliyestahili kuwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba Aaliyah alitakiwa kuwa mpenzi wa sio kutoka Wasafi. Hapo namzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz na wala sio mwanadada Zuchu. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba kinachomfanya Zuchu aendelee kuwa na bwana mkubwa Diamond mpaka hivi sasa ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuelezwa kwamba Zuchu bana na Bahati, na ukiachana na Bahati Zuchu bana inaripotiwa na kuelezwa kwamba amekuwa akimloga bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda, na ndio maana kila anapoondoka bwana mkubwa Diamond lazima Zuchu amfuate. Na ikumbuke kwamba siku ya juzi mwanadada Zuchu bana aliondoka Tanzania kumfuata bwana mkubwa Diamond huko Dubai. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba Zuchu bana amekuwa akimuonea wivu sana bwana mkubwa Diamond hivi sasa, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba Diamond hivi sasa bana amekuwa akitengeneza mazingira ya kuanza kuwazungumzia baby mama zake wa zamani, kwa maana kwamba hapa namzungumzia mwanadada Zari the Boss Lady. Kuna kipindi Diamond alikuwa akimzungumzia Zari, kuonekana kwamba kama vile ameanza kumisi uwepo wa Zari mikononi mwake. Lakini pia Diamond alikuwa akimsifia mwanadada Hamisa Mobetto na kusema kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao pia amekuwa akiwapenda sana wakati wapo katika mahusiano. Lakini vile vile tuliona akimzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart naye pia na vile vile kumzungumzia mwanadada Tanasha Donna. Sasa hii bana imeonekana kwamba kama vile mwanadada Zuchu amekuwa attention sana bwana mkubwa Diamond, kwa sababu Diamond mpaka kufikia hatua ya kuanza kuwazungumzia baby mama zake wa zamani, huenda kwa labda kuna kitu ambacho amekimisi kutoka kwa baby mama zake, na ndio maana Diamond tokea aondoke kule Ureno kwenye ile show kurudi Dubai, tumeona mwanadada hapa namzungumzia Zari the Boss Lady akimzungumzia bwana mkubwa Diamond kusema kwamba anampongeza kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Lakini pia tuliona mwanadada Tanasha Donna naye pia akimpongeza bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini pia tuliona mwanadada Hamisa Mobetto alimpongeza pia Diamond. Lakini haitoshi tu ya kwamba kumpongeza Diamond, aliondoka kutoka Johannesburg South Africa kwenda kumfuata bwana mkubwa Diamond huko Dubai. Kwa hiyo huenda kwa labda hiki kilitengeneza mazingira ya kuleta tishio sana kwa mwanadada Zuchu, na ndio maana aliamua kutimka kuondoka Tanzania kumfuata bwana mkubwa Diamond huko Dubai, kwa maana kwamba hivi sasa bwana mwanadada Zuchu amekuwa kama vile amwamini amini hivi bwana mkubwa Diamond Platnumz, kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kwamba Diamond bwana sio kama anampenda Zuchu kutoka moyoni, ila Zuchu kuna kitu ambacho anakitumia kwa bwana mkubwa Diamond, na ndio hicho ambacho kinamfanya Diamond kumpenda Zuchu. Lakini Diamond bwana sio kama anampenda Zuchu kutoka moyoni. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya haya ambayo amekuwa yakiendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Sasa hii vita bwana mwanadada Zuchu pamoja na mwanadada Aaliyah kiukweli imeibuka upya baada ya mwanadada Aaliyah bwana kurudi Wasafi. Lakini kipindi fulani hivi mwanadada Aaliyah tuliona aliripoti kwa mitandao ya kijamii kwamba aliamua kuachana na Wasafi, lengo na nia aweze kuishi maisha yake, lakini pia aweze kuishi huru, kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa labda vinambana pale Wasafi, na ndio maana aliamua kuishi maisha yake. Sasa baada ya juzi bwana kurejea Wasafi, mwanadada Aaliyah kukaibuka na maneno mapya sana kwa mitandao ya kijamii, watu kuzungumza kusema kwamba Diamond ametumia nguvu kubwa sana kumrejesha mwanadada Aaliyah pale Wasafi, kwa maana kwamba huenda kwa labda anataka kurudiana naye bana. Hata mama yake na Diamond kwenye moja interview ambayo alifanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, tokea mwanadada Aaliyah arudi pale Wasafi, alisikika mama yake na Diamond kuonekana kwamba kama vile amependezwa hivi na mwanadada Aaliyah kurudi Wasafi, anatamani kuona kwamba Aaliyah wakirudiana na bwana mkubwa Diamond, lengo na nia kuvunja penzi la Diamond na Zuchu ambalo limekuwa na mbilinge mbilinge nyingi sana kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba mwanadada Zuchu anatumia nguvu za kishirikina kumweka chini bwana mkubwa Diamond Platnumz, yale ya kuwa mama yake kama vile amekuwa apendi hivi. Ni kitu ambacho kimekuwa kikizua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram ya mwanadada Aaliyah kipindi fulani hivi tokea amerudi hapo Wasafi, alisha kuzungumza kusema kwamba hakuwahi kuwa na ukaribu na Zuchu, lakini pia Zuchu alisha kumzungumzia mwanadada Aaliyah kuonekana kwamba ana ukaribu naye na kusema kwamba hajawahi kugombana na Aaliyah, kwa maana kwamba haoni sababu ya yeye kugombana na Aaliyah kutokana na hajawahi kushare kitu chochote, kwa maana alikataa kusema kwamba Aaliyah hakuwahi kutoa kimahusiano na Diamond. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba Aaliyah aliwahi kuwa Wasafi kama mtangazaji wa Wasafi, lakini vile vile hivi sasa Aaliyah amerudi Wasafi kama mtangazaji wa Wasafi na wala sio kujihusisha na mahusiano na bwana mkubwa Diamond. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikizua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza lake juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kumhusu mwanadada Zuchu na mwanadada Aaliyah, wengi wakisema kwamba sijui Diamond bwana amempendea nini mwanadada Zuchu, lakini wengine wamesema kwamba kilichomfanya Diamond ampende Zuchu ni masuala La ushirikina, lakini pia ni bahati aliyokuwa nayo Zuchu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Zuchu ni msanii, kwa maana kwamba hivi sasa Zuchu bana ndio anapeperusha vizuri bendera ya Wasafi, ndio maana Diamond amekuwa akimng'ang'ania Zuchu mpaka hivi sasa. Lakini ukweli ni kwamba Zuchu asingekuwa mwimbaji, sidhani kama angeendelea kuwa na Bwana Mkubwa Diamond mpaka hivi sasa. Labda ule ushirikina ambao watu wanauzungumzia huenda ndio ungemfanya labda abaki hapo Wasafi, lakini katika swala zima la mahusiano, katika swala zima la mapenzi, Diamond hana mapenzi ya dhati na mwanadada Zuchu, ndio maana amekuwa akimpiga matukio kila itwayo leo. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo nimekusogezea hapo, mpenzi mfuatiliaji wa Media, kumuhusu mwanadada Zuchu na mwanadada Aaliyah, kwa maana kwamba wote wameonekana kwamba mashabiki wanatengeneza mazingira kuwagombanisha kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Aaliyah inaonekana kwamba akimpenda Diamond, lakini yeye mwenyewe Aaliyah alishawahi kuweka wazi kusema kwamba hajawahi kutoka kimahusiano na Diamond na Diamond ni bosi wake na yeye hawezi kutoka na bosi wake, lakini hao mashabiki wamekuwa wakikataa kuonekana kwamba Aaliyah alisha kutoka kimahusiano na bwana mkubwa Diamond. Na swala la mahusiano bwana, endapo kama alisha kutoka na mtu ni ngumu sana kuachana naye kirahisi rahisi hivi. Ndio maana mwanadada Aaliyah huenda amerejea Wasafi, lengo na nia kuendeleza mahusiano yake na bwana mkubwa Diamond. Sasa unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii cha vita kati ya mwanadada Aaliyah na mwanadada Zuchu, unahisi kwamba hii vita ni ya ukweli au ni vita ambayo imetengenezwa na bwana mkubwa Diamond ili aendelee kujipatia umaarufu kwa mitandao ya kijamii? Hem, drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna siku bwana mkubwa Diamond ataachana na Zuchu na kumrudia mwanadada Aaliyah au miongoni mwa wale wanawake ambao alisha kutoka nao. Ukidrop ya comment hapo chini tutakutana na video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami matufikia, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kitu chako bora kuja kupatia update zote za mastaa wanaopenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Chao.